Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Jonathan Sowah ni wazi Simba inaenda kuwa tishio katika eneo la ushambuliaji.
Hakika na kwangu mimi nafikiri moja kati ya maamuzi ambayo Simba ameyafanya naweza nikaa na hatia tiki 100%. Yaani nilikuwa naona kabisa Simba kumpata mchezaji kama Jonathan Sowah, sio tu Yanga ambao labda ameachana naye, lakini Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye anacheza timu yoyote hapa ligi kuu. Na hata maswaika ambao amesajiliwa, kwa mfano ule Asek Mimosa yule haingii kwa Jonathan Sowah kaka.
Kuwa
Ekuwa ni mchezaji wa kawaida mbele ya Jonathan Sowah.
Aha.
Yule Simba ameramba dume pale kwa Jonathan.
Kwa hiyo ni wazi Simba inaenda kuwa na striker tishio katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Yes, kwa maana ya kisifa za striker tuliyebaki naye ligi kuu ni Jonathan Sowah. Hao wengine ni washambuliaji.
Naomba urudie kwamba kuna tofauti.
Kuna tofauti kati ya mshambuliaji na striker.
Jonathan Sowah ni nani?
Ni striker halafu hao wengine waliobaki wote ligi kuu na wajua wewe ni washambuliaji.
Yusufu, kwa nini umeamua kuzungumza hivi?
Sio nazungumza hivyo kwa maana ukienda kwenye science ya football, sio tu mimi ambaye nitakwambia, mtafute mchambuzi yoyote akupe tofauti za Jonathan Sowah na hawa ma striker wengine ambao wanatajwa. Ziko njia ambazo zinathibitisha kwamba Jonathan Sowah ni striker pase, kutofautisha na kina Prince Mpumelelo Dube ama kina Clement Mzize. Unajua sifa za striker? Kwa hivi karibuni nikimtafuta, kwa hivi karibuni utarudi kwa Meddie Kagere kidogo. Lakini hao wengine ambao wamepita, labda nikurahisishie. Mshambuliaji ni yule ambaye akiwa uwanjani kushoto na kulia yeye anaenda. Kwa mfano kama Steven Desse Mukwala yule ni mshambuliaji. Prince Dube yule ni mshambuliaji. Clement Mzize yule ni mshambuliaji. Lakini striker kama ulimtazama pia Fred Michael Koublan ndo wenye hizo sifa za striker.
Kwa hiyo ni wazi Simba inaenda kuwa na safu nzuri sana ushambuliaji msimu unaokuja.
Nafikiri moja kati ya kitu ambacho Simba msimu ujao atakuwa tishio sana kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tazama hao aina ya wachezaji ambao wako kwenye hilo eneo. Utazungumza kwa Jean Charles Ahoua ambaye ndo kiungo mshambuliaji, amemaliza akiwa ndo top scorer msimu, si ndio? Lakini assist za kutosha. Alafu na plus na Steven Desse Mukwala. Unaona namna gani ambavyo Jonathan Sowah atakuwa na wachezaji bora sana ambao wanamzunguka. Kwa sababu nyuma ya Jonathan Sowah kutakuwa na Jean Charles Ahoua ama Maema au ama Melody.
Ama Faisal.
Kushoto na kulia kuna Elie Mpanzu Kibisawala, lakini pia labda Kibu Dennis ama bado hatujajua Simba kwa sababu bado hajamaliza usajili. Anaweza akashusha kitu hapa. Kwa hiyo naona kabisa kuna namna ambavyo Simba msimu ujao itakuwa tishio. Unarudi namba 3 kule kuna mmoja kati ya beki ambaye kutoka Al Hilal Omdurman. Yule ni mtu kaka. Yule.
Simba itakuwa tishio msimu ujao kwa vilabu vya ligi kuu.
Vibaya mno. Vibaya mno kaka. Yule anapanda na kushuka, kosi anamwaga kama maji. Yule
Yusufu, tuangalie, tumchambue Meama nambari 10 ndani ya Simba. Ni wazi Simba inaenda kunufaika na huyu mchezaji.
ya itanufaika kwa sababu ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani kwanza au utulivu wa kutosha, lakini kitu ambacho uko nacho ni ile speed ya kufika kwenye matukio kwa wakati, kitu ambacho Jean Charles Ahoua kama anamisi. Lakini uwezo wake pia wa kuweza kudribble, kwa maana anaweza akatoka na mpira kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo lingine akiwa na uwezo wa kuuficha na akafika sawa sawa na vile ambavyo anatarajia. Lakini kitu kingine, akiwa ndani ya uwanja lazima mabeki wahisi uwepo wake ndani ya uwanja, kwa maana ni mchezaji ambaye kushoto na kulia kote yuko vizuri, lakini uwezo pia wa kumpunguza mmoja kwa mmoja, kwa maana mmoja kwa mmoja ni mmoja kati ya wachezaji ambao amekuwa na huo ubunifu wa kutosha, sio tu kuweza kuwasumbua mabeki, lakini amekuwa pia mchezaji ambaye kuliona lango ni kitu cha kawaida kwake. Kwa hiyo kwanza naona kabisa hapa Simba ameenda kupata mbadala wa Jean Charles Ahoua, na inawezekana Jean Charles Ahoua asiwe chaguo la kwanza tunakoendea kwa Maema.
Naomba urudie kauli kwamba
Kwa hiyo Maema, namna ambavyo nimemtazama, lakini namna ambavyo namjua akiwa Mamelodi Sundowns, Jean Charles Ahoua aanze kutafuta nafasi ya kucheza, lakini sio namba 10. Yule mwamba ni hatari vibaya mno.
Meama.
Meama ni moto wa kuotea mbali, kuna mabeki wataomba maji uwanjani kaka.
Naomba urudie kauli yako kwamba kwa uchezaji wa Meama kuna
Yaani kwa namna ambavyo anacheza akiwa uwanjani, kuna mabeki wataomba maji kaka. Yaani magolikipa msimu mtawazungumza vibaya mno.
Yusuf. Kwa usajili wa Meama, kwa usajili wa Meama magolikipa.
Lawama zitakuwa nyingi kaka. Magolikipa wataomba maji uwanjani. Yaani mtawazungumza sana oh.
Kashuka kiwango, lakini lazima kwanza wakati unamlaumu kipa lazima upongeze kwanza jitihada za mchezaji huyo ambaye anamfanya kuonekana yeye kiwango kimeshuka. Meama ni hatari kaka.
Yusufu?
Ligi yetu tunakosa wachezaji kama Meama. Akishatua pale Simba, sio tu ligi kuu, kimataifa pia Simba atakuwa tishio vibaya mno.
Naomba urudie Meama akitua.
Kwa sababu pale kwanza unapata experience, anajua. Ameshacheza mechi nyingi kubwa, anajua.
Amecheza kombe la dunia la vilabu, ametoka huko.
Yes. Ameshakutana na National Ahli, yani ni mchezaji ambaye tayari amekomaa kifikra, sio kama wachezaji ambao wanakuja kuanza kuhitaji muda. Yule mchezaji ni hatari kaka. Maema.
Ni miongoni
Imagine sasa una Maema alafu namba 9 pale ni jitu katili Jonathan Sowah.
Nini kitatokea?
Na waonea huruma mashabiki wa Simba wanalalamika mitandaoni. Kwa sababu tunakoendeza saibu watakuwa wanaona wao. Nafikiri Fei ni mchezaji ambaye yupo kwenye daraja la juu sana. Hakuna timu ambayo itamani kuwa naye. Na nafikiri kama nakumbuka nimewahi kukwambia kwamba kama Jayrutty ataamua kutimiza ahadi yake, ukitazama kwa mchezaji wa ndani ambaye unaweza labda ukamtaja kwenye hizo sifa ambazo Jayrutty alikuwa anamzungumzia, uache kumtaja Fei Toto. Kwa hiyo nafikiri Simba ameshaenda mara kadhaa, kwa taarifa ambazo niko nazo ameshafunga safari mara kadhaa tu Mo Dewji kumhitaji Feisal Salum Fei Toto, lakini nguvu ya Mo Dewji imeshindikana. Sasa taarifa ambazo ziko, Mo Dewji anataka kuiunganisha hiyo nguvu na Jayrutty.
Jayrutty, yani Jayrutty awe kama njia ya kumchukua Faisal.
Yani kwenye pale ambapo Mo Dewji alishindwa pale, Jayrutty anataka kupapushi pale, pafanikishe.
Bana, kwa upande wa Simba wachezaji ambao wanazungumzwa sana kwenye vichwa vya watu wengi sana ni hao ambao tumewadiscuss hapo, wachezaji kutokea Mamelodi, lakini Jonathan Sowah, lakini pia Faisal Salum. Young Africans hawapoi, wanashusha wachezaji.
Hapo. Unanyamazaje sasa?
Wachezaji wa Yanga mulika, wamemtambulisha tena Kouma.
Ila yule engineer yule kaka, yule ni mtu hatari vibaya mno. Yaani anajua kupiga kwenye mishono vibaya. Moja kati ya viongozi ambao binafsi nimeshakiri ni funzo kwa viongozi wa hivi vilabu 16 ni Engineer Hersi Said. Na nafikiri ile nafasi ya urais tu pale Young Africans haitoshi. Yaani ili mpira wetu uweze kufikia huko kwenye hizo standard ambazo tunapaswa kufika, lazima tumuongeze pale engineer. Ni mtu sana yule kaka yule. Moja
Kwa mchezaji kama Kouma ambaye sifa zake zinaonyeshwa, clip tunaziona kwamba ni mchezaji hatari sana.
yeah.
Vipi Young Africans wamelamba dume?
Nafikiri ningeanza na sajili pia ambazo zimepita kwanza, kwa sababu kwa Kouma tutamzungumza. Nafikiri Young Africans wameshakamilisha sajili kama 5 hivi hadi hivi sasa. Lakini moja kati ya sajili ambazo nafikiri kwangu mimi Yanga amelamba dume na naweza nikasema kwanza ni kwa Bara Musa Conte. Ni mchezaji ambaye nafikiri anakwenda kuleta mabadiliko makubwa sana na tutaanza kumuona leo pale uwanja wa KMC, kwa sababu kwa taarifa ambazo zipo kocha anahitaji kumpata mbadala sahihi wa Khalid Aucho. Kwa inawezekana mwamba leo akakiwasha pale. Lakini kitu kingine nafikiri kumtambulisha kocha mapema kwa Young Africans itakuwa na faida kwa sababu bado hajaenda pre-season, sio? Kumbuke Simba walimleta kocha wao wakiwa ndo wanaelekea kwenye pre-season. Lakini Yanga amemleta mapema, maana yake kwanza ataanza kuwatazama wachezaji wake kwenye mchezo wa leo huo dhidi ya Safari, yes.
Safari
Lakini hapo hapo amemsajili, kwangu mimi mmoja kati ya usajili ambao Yanga ameufanya bora kwa wachezaji wa ndani ni Offen Chikola. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwangu mimi naamini na kitu kikubwa sana. Ni wachezaji ambao ili waweze kukupa kile ambacho wako nacho, kwanza unahitaji kuwapa imani. Na of course Yanga amethibitisha kumpa imani. Maana yake hadi wanafika kwenye hatua ya kumsajili ni wanaonyesha namna gani ambavyo pia wanathamini vya nyumbani. Kwangu mimi pia narudi kwenye eneo lingine, namna ambavyo Ally Kamwe na idara zima ya habari ya Young Africa imekuwa bunifu. Kuna kipindi kipi amekifungua hivi sasa. Unaona namna ambavyo kinakuwa kinaenda sana. Lakini tukirudi sasa kwenye kikosi cha Yanga, msimu uliopita Mudathir Yahya, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli walikuwa wanatosha kabisa kuipa timu pinzani joto. Yaani hao tu walikuwa wanatosha kuwafanya wapinzani wahisi joto la Young Africans. Sasa plus na Alassane Kouma, unamplus Bara Conte, unamplus Ekua, unamplus.